Kazi hiyo. Hiyo kazi. Apige kazi tuweze kufanyaje?
Tutaishi. Kama vile basi, au sio?
Kapambane mwanangu. Tuweze kuishi. Nakuamini ujue.
Shwari.
Kaporo jamari gida gida. Walembo kama wote wanapendeza kwa fundi Machejo. Ndani ya tuingii, nje ya tutoki, tunawachora. We mwana, ujinga huo. Ostazi Kaporo jamari gida gida.
Katika vitu raundi hii ule producer ambavyo hataki kukosea. Msondo neno sasa hivi. Yaani kwamba hata nikitema kozi bahati mbaya chini ninapiga drift. Sio atakuwa ananielewa anachokisema. Maana hapo naongea peke yangu, nisije naongea peke yangu naonekana kama chizi. Kumbe niko sahihi. Sometimes akili inabidi umeditate.
Ah, Chopincho. Vipi mwanangu?
Nyavu.
Ah, sikia basi. Mbona haraka hivyo baada ya kuniona mimi? Sikia, na mazungumzo na wewe ndugu yangu.
Wewe si afande.
Sawa, mimi afande ndio, lakini nahitaji msaada wako.
Kipi kikuletacho?
Sasa nisikilize, hebu shika kwanza feji yako. Ah! Eh bana, ndugu yangu. Na shida moja. Nafikiri shida wewe unaweza ukaitatua.
Hebu sikiliza kwanza, unanyonya damu, kaa chini bwana. Tuga la basi.
Yaani kama Mungu vile nimekukuta hapa hivi. Na nilikuwa na shida na wewe hapo ndugu yangu. Sijui unanipata?
Nakuelewa, zungumza.
Ah, shida yangu mimi kwako au msaada wangu mimi kwako na uhitaji. Eh bana, kuna kipindi ulitukuta kule ng'ambo kule. Nilikuwa na chef fulani hivi yuji yuji. Sijui unamkumbuka?
Niambie.
Eh bana, kuna siku nilikutana naye njiani akiwa na demu ambaye alinibia simu.
Nyavu.
Unaona? Alafu wewe mimi mitikasi wewe unaiweza. Unaona, ndio maana nimekupata hapa, nataka unisaidie ndugu yangu.
Shume, sasa nisikilize. Kwanza raundi hii umekuja vizuri sana. Yaani mpaka mimi nimepoa. Sijajua hapo ulipokuja umekuja na kizizi au hujaja na kizizi.
Chopincho.
Nisikilize, usinitulize. Kwetu kule Wanyakyusa wanasema ugwe tuga la pasi. Tulia. Kwa hiyo mimi nilikuwa nazungumza inabidi unisikilize.
Sawa.
Kwa sababu gani? Mimi na maskani ni vitu viwili tofauti.
Chopincho. Mimi nimeibiwa mazingira yangu pale ghetto, nimeibiwa wallet na simu.
Nyavu.
Yaani wallet ilikuwa ya kwangu, alafu isitoshe simu ilikuwa sio ya kwangu, ya Diteni.
Ha?
Hey, sawa.
Simu ya mwanangu Diteni?
Hey.
Diteni huyu huyu?
Huyo huyo.
Odi.
Wenyewe humu ndani.
Karibu.
Kia nini? Ah, sisteri.
Makubwa. Karibu.
Ah, asante, vipi bwana?
Safi za huko.
Budi naona umepoa ile nini umejifungia ndani. Siku hizi unang'aa kama nini yani.
Karibu.
Eh?
Hey, karibu kae mdogo wangu. Karibu Kazinga.
Ah, asante bwana, mimi ndo nishakaribia hivyo.
Mpaka umefika hapa ushaharibu, ushafanya majambo yako ya ajabu, umeona uje hapa.
Mimi nimeharibu wapi sister? Afu mimi hizo mishe za kukabana sasa hivi sijui kuiba, kukimbizana nini, mimi nishaacha. Kitambo yani sasa hivi nasanga na maisha yangu nini na force mishe. Ila ndo sometimes moja mishe zikitokea nini napiga fresh na huwa baridi. Si unajua?
Kwa kutulia utakuwa wewe ninavyokujua, ushaharibu kwa maana wewe nakujua. Ukute ushaharibu kwa mama moja ukae hapa sasa hivi umekuja kujificha, sijui hata sikuelewi.
Ah ah. Mimi nimeacha sister, kwa hiyo uamini au? Mimi nimeacha mbona kitambo tu sasa hivi. Ya, ila mimi na force pande za mbele, na force pande za mbele, si unajua? Mimi ndo nimekuja hapa kuishi na masista zangu nini tukae kama familia baridi. So ile
Alima ni demu wa mwanaume?
Demu.
Bukujelo. Tulia. Ngoda. Pochi yenyewe sabuni lina kitu. Kwa kazi ile kutuma umeenda kuchekesha au sio?
Sio kama hivyo, kuna rafiki yake alikuja pale nikafanikiwa kumuibia simu.
Atoe simu tuione. Ngoda. Mimi ndo nakupendea hapo sasa. Umeona sasa? Mpaka nataka kuchanganyikiwa mali ya mwanangu imechukuliwa. Sasa kama mali ya mwanangu imechukuliwa, mwanangu mimi siwezi kukubali maisha haya. Japokuwa mwanangu aliletemea usho na mwenyewe ushamletemea usho mwanangu. Nishabadilika roho. Yaani sawa sawa Masai umpo kwenye sime. Mnakufa wote.
Kwa hiyo tunafanyaje sasa? Nakusikiliza wewe.
Jinsi ulivyokuja ndivyo utakavyoondoka. Alafu huyo ustazi unamzungumzia wewe, mimi nimempa mali yangu. Nakupa dakika 15. Hiyo simu imeshauzika.
Dakika 15?
Umenisikia hiyo?
Ah, simu yangu nauza dakika 15 simu jamani ndugu yangu.
Patakuwa pakaligi hapa patanuka mavi mavi hapa dalali. Naongea na wewe ujue. Nataka useme fanyaje? Nataka useme fanyaje?
Ah, mimi nauza simu. Si ushaniambia niuze simu nataka hela yako.
Kwa hiyo tunafanyaje sasa?
Kachukulia poa. Mpaka siku imependuka. Kosa nisikilize. Hapa kwani naona kama napoteza muda hapa.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Tunapita kama upepo.
popote na lala, sebuleni baridi hata chini poa tu. Kikubwa nimekaa na familia yangu.
Maana maisha yenyewe tunavyosogeza ndio hivyo hivyo, kupiga huku ishu mara kule mara hivi, kupola watu simu. Yaani tunafanya matukio ya ajabu ajabu ndo tunaishi. Sasa utaweza na ushaacha hizo kazi?
Aya.
Maana ukisema ukae tutegemee sisi.
Sister bwana, mimi nimeacha wapi? Mbona fresh mwenyewe misha napiga fresh, sema nilikuwa nakuchola tu, si unajua.
Nitaka nishangae wa kwetu utakuwa wewe.
Ah, mimi nilikuwa nakupanga sasa, si unajua tena.
Ah, karibu basi, ngoja nipeleke mabegi yako ndani.
Haina noma.
P16.
Yaani hivyo achana pale mimi ile kacha nikaingia zangu huko na kule, hamu mtu kajaa. Mwanangu alipojaa, sikiliza mimi nakwambia, kwa sababu wewe mwanangu sitaki kuficha kitu chochote kwa sababu kuna leo na kesho.
Mama. Eh. Ndio maana.
Yakanikuta majanga huko, kasikia bibi mkubwa wako kule umetokea 1 2 3 karibu.
Mhm. Ndio.
Kwa hiyo ikijua kabisa kwamba ile poa.
Noma.
Unaona?
Mambo yenyewe ndio kama hivyo.
Mambo yenyewe ndo kama nilikuwa nazungumzia hapa. Sasa hiyo hapo mwanangu, Kapige kazi,
Poa basi.
Poa, ngoja nimkimbize.
kafanye mchakato, kahangaike ili tuweze kuishi, unajua usilembe.
Haina noma. Poa.
Yaani kabla sijamaliza kuongea tu issue hii amekuja yenyewe. Mama tauni hapa. Hiyo amekula kwako dada. Tushindwe kuishi mimi na mwanangu kwa sababu ya kwako wewe. Yaani hapa si kesho, kesho kutwa tunaishi kibosi. Atafuti mtu.
Ah, yaani mwanangu wewe bwana wewe. Vipi? Wakaita. Kama kawa. Yaani bwana Mturuki wewe, yaani unaona kabisa hapo ndio sehemu zako za style. Yaani sehemu zako za taishi taishi. Yaani umejiamini kabisa.
Unajua ndugu yangu, si unajua hizi ndio sehemu zenye network. Na vile vile anayekuja akitokea huku namuona, akitokea huku namuona, akitokea huku namuona, akitokea huku namuona.
Kwa hiyo nyie ndio wazee kutumia wifi ya bure, si ndio? Eh?
Sikiliza mzee baba, nipe mrejesho. Unakumbuka nilikupa kazi hizi?
Mbili nazikumbuka, zipo kichwani.
Uko makini?
Sio mimi kama Maurkadi. Tunaanza jambo la kwanza la ndugu yako.
Bwana sikiliza. Mwarabu mimi namjua mkaidi siku zote, hawezi kukubali kitu kirahisi rahisi. Hiyo utaniambia cha mwisho. Nipe mpango wa kazi. Nipe
Hasa ndugu yangu, unajua kabisa mimi sija kufeli. Mimi kuna vijana mimi nimewapata. Kuna vijana mimi nifaje? Nimewapata. Na lengo la kuja mimi hapa ni kupata ridhaa yako.
taarifa nzuri.
Je, niwalete tufanye nao kazi
Baba, kumbuka. Sawa shehe, madevu likiloze. Ili dili dili kweli. Kama unawaamini, mimi sina shaka.
au si?
Hawana haja kupita kwenye maji au wanapita kwenye flight.
Eh?
Wanapaa. Au sio?
Ah, tayari hapo shalizika.
Hilo nimaliza.
Twende kwa ndugu yako.
Ah, changamoto. Niambie anasemaje ndugu?
Bwana, mimi ndugu yako nimemwambia, lakini karuka futi 12. Hataki kabisa kuonana na wewe.
Wataka kuharibu shughuli eh? Wataka kuharibu shughuli siku ya shughuli pale.
Haya basi.
Tuzungukwe na maaskari kule, wamepita kule nyungu, wamepita masela. Unajua yule atafutwa na hadi na masela.
Basi mimi nilikuwa kutania. Mimi mwenyewe sifahamu Mturuki alipo.
Halafu ndo yale yale. Wewe si nilikwambia wewe utakuwa waishi na Mturuki wewe.
Mimi nimekutania tu. Yaani nilikuwa kutania.
Haya wanikutanisha naye vipi?
Na ndio maana nakwambia wewe ucheki wala ununi. Utani ushachukua serious.
Karogo yule.
Mimi si nikwambie nikuuliza, unajua nikuuliza lile koti lile. Shida lile koti lile maana abadilishi.
Hilo kote nilishakwambia hiyo siri ya kambi. Usilifuatilie sana.
Kaniletea swala lake, anataka mimi niwe mshenga wake.
Nini?
Anataka mimi aoe.
Jambo langu la heri na nilikwambia wewe ndio utakuwa mshenga. Sasa nataka uwe mshenga ndugu yangu.
Maana mimi alivyoruka nikamuita tena. Kama unavyosema niendelee kumshawishi. Nilimshawishi karibu masaa mawili. Lakini bado amegoma. Hebu cheza mziki uondoke.
Ah, mimi bwana wanchanganya bwana. Mimi nimefurahi hili jambo umesema utalivalia njuga.
Nitalimaliza mimi. Cheza mziki.
Utaishi nalo hili.
Kama kawaida.
Siku ninaoa hapo.
Kwa hiyo utakuwa cheza hivi.
Sasa hapo ukishakuwa baba harusi hapo step za badilika. Siku hiyo
Sasa utamchanganya bibi harusi.
Siku hiyo sasa hapo si bibi harusi atakuwa hapa.
We.
Mimi ninamvutia hapa. Yule Hasma yule atapata mume bora yule. Kwa heri bwana.
Yaani mimi mwenyewe nikashangaa kabisa, nikamwambia bwana Darari, nataka unifanyie jambo langu.
Wewe mshenga. Wewe mshenga yeshe. Dili napanga nyinyi mimi kabla mjapata hela mshaanza kuoa. Hata mshenga mpaka nakuita mshenga shehe. Mambo sio bei. Wewe mshenga yule anamuoa nani?
Asmazungu.
Asmazungu cha upepo.
Kwani cha upepo ule? Bwana mambo yake mambo bwana, acha mambo yako haya bwana.
Basi. Ndugu yako mimi nashukuru kwa kuniletea mrejesho. Hao vijana mimi naomba ukiona simu yangu walete tukutane nao.
Au si? Ah, mimi siye kufeli.
Kwenye swala la kwenye harusi mimi nitakuwepo.
Yaani mambo ya simu Dasma uliniambia, ila mimi kwanza nimeona kwanza nipange pange kajeshi kangu. Kakikamilika pap ndo nije kwako. Ili hata ukininunulia kasimu ninunulie ka smartphone. Kale kazuri.
Kivipi sasa unaniambia washenga, washenga mimi mambo washenga sijui, wewe unajua. Kwa maana mke wangu wewe unashika wewe kwanza unashirikiana vipi na mke wako?
Ni yeye. Ni yeye. Huyu ni yeye.
Jamani. Ni Mwarabu ninakwenda kumuoa Hasma jamani. Jamani.